Mambo vipi? Karibu sana hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufollow kupitia Instagram kama @jrmtitatv. Tukizungumzia patachimbika, basi tunazungumzia Friday, yani this Friday, Ijumaa itakuwa noma sana patachimbika kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Tunatambua kwamba Zuchu alitweet kwenye ukurasa wake wa Twitter, lakini pia kwenye Instagram alitufahamisha kwamba atakuwa na double release, na tayari mashabiki tuko hapa kusubiria, au wadau wa muziki kiujumla. Najua hata wewe uko tayari kusikilizia Zuchu anakuja na track za aina gani. Sasa kupitia page yake ya Instagram aliandika nyimbo mbili nitaachia au ngoma mbili naachia, it is confirmed. Love ambayo anamshirikisha msanii kutokea Nigeria Adekunle Gold, ambayo itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 9 2022, yani tukimaanisha this Friday. Na pia tarehe 4 mwezi wa 10 ataachia kwanja nyingine, yani double release. Hii kwanja inaitwa Kwikwi na ametoka tayari, yani get ready to enjoy. Sasa sisi tuko tayari kuenjoy, tukajua kwamba shughuli itakuwa ni kwa Zuchu tu. Lakini kitu ambacho kinatushangaza Ijumaa hii pia CEO wa Konde Gang Music Worldwide Harmonize naye ametuambia kwamba ana double release on Friday. Zuchu Friday anaachia ngoma moja ambayo itakuwa ni Love, amemshirikisha Adekunle Gold. Yeye Harmonize atakuwa na track mbili ambazo anaziachia, ambapo kwenye ukurasa wake wa Instagram anatuambia double release on Friday, dropping them when I'm in Arusha, that smoking serious thing, akimaanisha kwamba Ijumaa hii ataachia ngoma mbili pindi atapokuwa Arusha. Then akaweka emoji za kucheka. Harmonize anamaanisha nini? Watu wengi wametafsiri kwamba kama anataka kushindana na mwanadada kutoka WCB au kujipima nguvu na Zuchu, na tunatambua juzi kati Zuchu aliweza kuandika kwenye ukurasa wa Instagram na pia kutweet kwamba yeye kwa sasa hivi ligi yake usimfananishe na wasanii wengine wa kike, anataka kufananishwa na wasanii wa kiume kutokana na uandishi wake na the way vile ambavyo amehit. Zuchu amekuwa na jeuri sana miaka miwili tu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava tangu atambulishwe WCB Wasafi. Amekuwa ni mwanamuziki ambaye ana mafanikio makubwa, lakini mbali na hapo amekuwa akifanya vizuri kwa mfululizo. Kila ngoma ambayo anaitoa inakuwa ni ngoma kubwa sana, inakuwa ni ngoma noma sana, na tumeona CEO wake Diamond Platnumz akimpa support nyingi sana kwa ajili ya kumkuza na kuendelea kumpa promo kubwa sana kwenye lebo yake ya WCB Wasafi. Harmonize na Zuchu kuna kutoshana nguvu au kama kuna kupimana nguvu katika muziki wao, au hata kutengeneza kama kuua ngoma ya mtu mwingine. Yaani Zuchu hapo anatoa ngoma moja, Harmonize anaachia mbili. Lakini tukumbuke kwamba Harmonize ameachia ngoma ambayo ameloa na nitaubeba, lakini kitani zimekuwa kama hazina nguvu kubwa sana. Unadhani hii ni time yake au right time yeye ya kuachia ngoma nyingine tena mbili kutokana na zile ambazo mbili alikuwa amezitoa kama hazijafanya vizuri sana mtaani, hazisikiki mara kwa mara? Au wewe maoni yako unaonaje? Harmonize atoe ngoma hiyo Friday au atakuwa anapoteza muda kutokana na Zuchu naye alishasema before hata Harmonize anaachia ngoma moja Ijumaa hii ambapo itakuwa ni Septemba 30, lakini pia tarehe 4 mwezi wa 10 ataachia track nyingine. Unadhani anapoteza nguvu Harmonize au ni ipo kwenye target yake? Hebu niachie maoni hapo chini kuhusiana na double release za wasanii hao kuzitoa pamoja, ikiwa inaonekana kama ni lebo ambazo hazina maelewano mazuri hivi kibiashara sana, WCB pamoja na Konde Gang. Niachie maoni yako hapo chini, then subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia like na tufollow kupitia Instagram kama @jrmtitatv. Bana, mimi naitwa Babu Ali the best na niko na Adam Almas kama kawa na pointi ya msingi. Basi fahamu kwamba tunapewa udhamini mkubwa sana na Dorcas Company Limited. Yaani kama unahitaji vifaa vya ujenzi, mjengo wako una muonekano mzuri, basi wafuate hawa Dorcas Company Limited. Wanapatikana Dodoma mjini Kisasa pale mkabala na geti la shule ya msingi Kisasa, na pia wanapatikana Jamhuri. Kama Kisasa ni mbali, pale Jamhuri town kabisa katikati utawapata Dorcas Company Limited kwa vifaa vyote vya ujenzi kama tiles, gypsum board, gypsum plaster, PVC board, mikanda ya PVC, vifaa vya decoration, vifaa vya umeme, yani vifaa vyote vya ujenzi vinapatikana pale. Yani kama unaweza kujenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi unamaliza nao kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakosekana pale Dorcas Company Limited. Kwa uzuri wa nyumba yako na hata mjengo wako wa ofisi, basi leo wachague Dorcas Company Limited.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa.
Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma, tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.